Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na somo letu la tafsiri la Ahlam, leo nitakutafsiria ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratu Ghafir. Nini maana ya ndoto hiyo? Nini tafsiri yake ndoto hiyo? Inshallah nisikize kwa makini sana, kwa sababu kuna faida nzuri sana ambayo inapatikana hapa. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratu Ghafir, mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratu Ghafir, basi amara umran tawila ila ghayatin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa umri mrefu huyu mpaka mwisho wa uhai wake. Ukiota ndoto kwamba unasoma Suratu Ghafir, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia utapata umri mrefu mpaka kufa kwako, utaishi maisha marefu sana. Kwa ikiwa ndoto hii umeiota katika siku zilizopita nyuma, au ikiwa ndoto hii umeota katika siku za hizi za karibuni, au ndoto hii ikiwa umeota au kama utaiota siku za mbele zinazokuja, basi tambua kwamba ukiota ndoto kwamba unasoma Suratu Ghafir, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia umri mrefu, maisha marefu yenye kheri na wewe na baraka tele kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakikisha ndoto hizi ambazo tunazitoa tafsiri zake, uwe ni mwenye kuzihifadhi na uzifanyie kazi kwa kumwomba Allah kujalie ndoto hizi ziwe za kheri na ziwe za kweli. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma Suratu Ghafir, basi maana yake na tafsiri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia umri mrefu wenye heri na wenye baraka tele kwa uwezo wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah kheri, tumwombe Allah tufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.